Falsafa ya maneno niite Levi wa Opundi. Chunga mawazo yako unapokuwa peke yako. Chunga sana maneno yako unapokuwa na watu. Maneno yana nguvu, maneno yanaumba, maneno yanatekeleza. Manani aliumba dunia kwa maneno, akasema bahari na nchi ziwe na zikawa. Na kwa kuwa alikuumba kwa mfano wake, hata wewe una uwezo wa kuumba kwa maneno. Maneno ni sumu, maneno ni tiba. Maneno yanaumba, maneno yanaua. Ahadi ni deni kwa kuwa maneno ni thamani. Usitoe maneno ya kuahidi ukiwa na furaha sana, na usitoe neno kabisa ukiwa na hasira sana. Ukipewa maneno yanayomhusu mtu, funga mdomo wako, maana heri kujikwaa kidole kuliko kujikwaa ulimi. Kimya sifa ya maiti, aliye hai lazima aseme. Kimya kingi kina mshindo mkubwa. Kusema ni kuzuri na kutosema ni kuzuri pia. Lifaalo kueleza lieleze, lisilofaa limeze. Linda ulimi wako kama mlimi. Kusikia sio kuona, ngoja uone ndio useme. Maneno matamu yalimtoa nyoka pangoni. Maneno yanabeba ujumbe, maneno yanabeba hamasa. Sentensi yaweza kuwa na ujumbe mmoja lakini ikachukuliwa vitofauti na watu tofauti kwenye mazingira tofauti. Ngoja nitoe kisa fulani. Bwana Fungate alikuwa akiishi na mwanawe mdogo wa miaka 5. Mwanawe alizoea kuchorachora vibonzo vya kila aina kwenye ukuta wa nyumba yao. Bwana Fungate alikasirika akamuonya mwanawe. Mtoto, usichore tena kwenye ukuta, nikikupata nitakupiga. Yale maneno hayakumuingia yule mtoto vizuri, hakika hakupenda kutahadharishwa. Alitaka kufikiri kama mtu na kuishi apendavyo. Aliendelea kuchora na babake alipompata alichora huku akimtazama kwa macho ya kuonyesha anajua anachokifanya. Bwana Fungate ni mtu mwenye akili. Hakumpiga mwanawe kama wafanyavyo wazazi wa huko kwetu Afrika. Badala yake akasema, mtoto, usichore tena kwenye ukuta, umekuwa mtu mkubwa. Yule mwana hakuchora tena kwenye ukuta, alitaka kuishi kama mtu mkubwa alivyoambiwa. Sijui kama unaona tofauti kati ya maonyo hayo mawili. Moja inajenga, nyingine inabomoa. Wacha maneno yako siku zote yawe ya kujenga na si kubomoa. Nikisema maneno simaanishi tu sauti, namaanisha pia maandishi au hata tungo zilizoko kwenye ubongo. Wazungu wanasema dude lisilo na kitu hupiga kelele nyingi. Usiwe dude lisilo na chochote. Ongea kwa ustaarabu. Wakristo wanasema maneno ya imani yanaweza kusongeza milima. Ajabu ya maneno. Yatafakari hayo.